Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa siku nyingine tena tumekutana kupeana ripoti ambayo inakuwa ni kubwa zaidi. Leo nataka nikupe ripoti ya kiburudani kutoka kwa mkali wa Bongo Flava Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi Classic Baby, one among of the big record labels in Africa like now. Sasa kabla sijakujuza zaidi kuhusiana na Diamond Platnumz ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe, na kwa kweli itasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kwa kwanza kuzipata ripoti zote za Umela Media. So mara baada ya kuwa Diamond Platnumz ametangaza kwamba hivi sasa kinachofuata kwenye muziki ni kutoa hit baada ya hit, na kwa hivi sasa ushindani umekuwa ni mkubwa zaidi mara baada ya kuwa ametoa ngoma yake na Jux ya Enjoy. Of course ushindani umezidi kuwa ni mkubwa, watu wakipambana kweli kweli, mapati yakifanyika kwa ajili ya kufanya promotion ya ngoma na vitu kama hivyo hapo. So inawezekana pia Diamond Platnumz akawa anakuja na hit nyingine kati yake na Koffi Olomide kutoka Congo, msanii ambaye kwenye muziki amekaa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo wanakutana miamba wawili ambao wana uzoefu wa kutosha kwenye muziki, Koffi Olomide akiwa ni kama a brother Diamond kwenye masuala mazima ya kimuziki. Of course, tunaweza tukamuita father, unajua zile, sababu tukisema brother kuna respect fulani hapa inapungua, au sio? Sasa na hii ni mara baada ya kuwa wawili hao wameonekana kwenye picha pamoja wakiwa ndani ya studio. Diamond Platnumz ameshare picha hiyo kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii akiwa na Koffi Olomide. So watu wakaanza kuunganisha dot kwamba inawezekana hapa kuna jambo linafanyika, kwa sababu vikao vya wasanii lazima vitahusu muziki na stories za wasanii lazima zitahusu muziki. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Koffi Olomide kama watatoa ngoma nyingine, hii itakuwa ni mara yao ya pili kuweza kutoa ngoma. Kwa hiyo hapa ni Tanzania inakutana na Congo, alafu kwa pamoja wana join power na kuweza kutoa hit ambayo inawezekana ikaja ikafanya Bongo Flava ikaenda to the next level. Na pia kwa Diamond Platnumz maana yake ni kwamba hii kimasoko inakuwa inamsaidia zaidi, kwa sababu Koffi Olomide nchini Congo DR anafahamika zaidi. Kwa hiyo akitoa ngoma naye lazima mashabiki wa Congo pia watataka kumfuatilia who is Diamond Platnumz. Simaanishi kwamba hawamjui Platnumz, D Chibu D Diamond, no, lakini ninachomaanisha ni kwamba ile ongezeko la watu kumfuatilia lazima itaongezeka. Hali kadhalika kwa Koffi Tanzania, watu watataka kujua Koffi Olomide anafanya mitikasi gani hivi sasa nje ya muziki, ametoa ngoma na Diamond Platnumz, nyimbo zake ni zipi? Kwa sababu sio wote ambao wanaweza kuwa wanamfahamu Koffi Olomide kwa Tanzania, hasa ukizingatia kizazi cha hivi sasa, kwa maana ya kizazi cha miaka 2000 hapa 2005, lazima watataka kumjua zaidi who is Koffi Olomide, what is he doing, alafu mambo mengine yatakwenda fresh kabisa. So kama kutakuwa na program yoyote kati ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide kupitia hapa hapa Umela Media, you gonna know each and everything, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Cha msingi you just click the button, bonyeza neno subscribe kwa kuleta someka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa number 1 kuzipata all good information from Tanzania and outside TZ Bongo Tanzania. Visit Tanzania, you are most welcome in Tanzania, a beautiful country never seen before. Shukrani za kutosha za kufikia hapo ulipo mtazamaji.